Bila kufunuliwa ile fumbo, kutolewa ile ganda. Maana huwezi kula ndizi na ganda lake, huwezi kula pipi kifua au pipi ivory na ganda lake, huwezi kuona utamu. Mpaka utoe ganda ndipo utakula pipi, utaona utamu wake. Yesu mfalme ZUMARIDI. Haleluya, mfalme ZUMARIDI. Kwa hiyo walipoanza kutangaza habari njema za ufalme kupitia midomo ya kina Musa, zile habari njema za ufalme wa Mungu zilikuwa na mafumbo kwa ndani. Waliokuwa wanajua mafumbo ni wale waliomaliza kazi, na Mungu ndani yao aliandika kwa mafumbo akijua, aliona mbele kwamba kuna watu ambao watasimama na kuanza kusema mtumwa na mimi, wakati mimi Mungu sijawatuma, na kusimamia historia za watumishi wangu. Kwa hiyo yakaandikwa yale maneno kwa mafumbo, ili hata akija kusimama wasijue kuyaeleza mafumbo yale, wazidi kuwa gizani. Hapa sio mfalme zaidi. Kwa hiyo Mungu Baba baada ya kumwinua Yesu Kristo alikutana na Mafarisayo, waandishi, Masadukayo, yaani viongozi wa dini, tayari wameshasimika dini zao na kutangaza habari njema za Mungu kupitia midomo ya watumishi wamemaliza kazi. Ndani yao walikuwa wana roho wa Mungu, ndani yao walikuwa wamesomea, wanatumia elimu ya kibinadamu. Ndani yao hawakuwa na uwezo wote ule wa Mungu wa kuweza kuwavusha watu katika matatizo, wa kuweza kuwatolea matatizo wanadamu au kuwasoma shida zao. Hawakuwa na ule uwezo. Mungu ndipo akamwinua mwanaume mwenye mabega marefu, mwanaume Emanueli, Yesu Kristo, akainuka. Mungu akamuinua. Mungu akamuinua. Baada ya kumuinua Mungu, Yesu Kristo akakaa ndani ya kijana mdogo. Mafarisayo walikuwa wakubwa mpaka umri kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa kijana mdogo, lakini Mafarisayo walikuwa na umri mkubwa sana, hata kimwili walikuwa ni wakubwa sana, lakini Yesu kimwili alikuwa mdogo, kiroho alikuwa ni mtu mkubwa sana, sababu alikuwa amembeba Mungu, Bwana mabwana, Mungu wa miungu yote, alikuwa amembeba Yesu Kristo katika kifua chake. Yesu Mungu chini ya vyote Mungu. Apewe mfalme ZUMARIDI. Ndipo alipoanza kutangaza habari njema. Yesu alianza taratibu sana, na Yesu alikuwa ni maskini, alikuwa ni maskini, anasikitika wa mwisho. Na Mungu ana desturi yake, huwa anainua watu ambao ni maskini. Na ndio maana baada ya kumuinua Yesu Kristo, Mafarisayo walikuwa na uwezo wa kipesa, walikuwa na uwezo, walikuwa na mafarasi, walikuwa na pesa, hawakuwa kama Yesu. Yesu alikuwa chini, alikuwa na uwezo mdogo sana. Atukuzwe mfalme. Na ndio maana Yesu baada ya kuanza kufanya kazi chini ya jua, Mafarisayo walikataa, wakasema kwamba mwana wa Mungu hawezi kutokea nchi ya Nazareti, sababu nchi ya Nazareti ni kijijini, ni sehemu mbaya. Wakagoma kwamba Mungu hawezi akatokea Nazareti hata siku moja. Wakakataa, wakampiga Yesu kwa sababu ametoka kijijini. Kwamba angetokea labda sehemu nzuri ya majumba mazuri mazuri, hapo ndipo wangeamini. Kwa wakapingana naye kwamba ye mwana wa Mungu hawezi akatoka katika ule mji. Atukuzwe mfalme Ismaili. Lakini kumbe Mungu huwa anajishusha sana, tena anajishusha sana, anatokea sehemu ambayo mbaya, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuizalia katika macho ya damu na nyama, kama Mungu anaweza kutokea hapo. Na ndipo Mungu anapoanzia. Mungu anaanzia sehemu ambayo ni giza kabisa, mwanadamu akiangalia hivi anaona giza, hawezi akaamini kama Mungu ametokea hapa, kwa jinsi sehemu ile ilivyo. Wewe kwa akili ya kibinadamu ukitazama unaona kabisa kama Mungu alitokea mahali hapa, lakini kwa Mungu ndipo Mungu, yeye Mungu ndiye anajua, anasema sasa ndio anatokea hapo hapo, sehemu ambayo inadharaulika, sehemu ambayo inaonekana haifai. Mimi Mungu ili nitukuzwe lazima nitokee sehemu inayodharaulika. Lazima Yesu hata hakuwa na kanisa, lakini ya Mafarisayo walikuwa na masinagogi, walikuwa wanaheshimika, walikuwa ni watu ambao wanaotetemekewa na wanadamu duniani, Mafarisayo. Atukuzwe mfalme Ismaili. Apewe Mungu chini ya juu. Baada ya kuanza kazi taratibu Yesu, kadri alivyokuwa anazidi kukua kimwili na Yake ndio ulizidi kukua na kupamba moto. Kadri Yesu Kristo alipozidi kuinuka kukua katika mwili wake, na Mungu alizidi ufalme wake kukua ndani ya Yesu Kristo. Na vita ilianza kukua siku hadi siku, vita ya kumpinga Yesu. Atukuzwe mfalme zaidi. Ndipo ifikia hatua akamwambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Ikafikia hatua akawaambia, na waliowaambia ulikuwa ni wakati wake yeye. Hakuongelea wakati wa Daudi, wala wakati wa Daudi ulikuwa umuhusu Yesu. Wakati wa Nuhu ulikuwa umuhusu Yesu. Wakati wa Ibrahim au na Adamu ulikuwa umuhusu Yesu. Aliongea wakati wake, kipindi chake, alikutana na watu ambao wanajiita wana Mungu, kumbe ndani yao kuna Mungu. Ndipo akawaambia kile kizazi chake kwamba akawaeleza kile kizazi, mimi ndimi mlango wa kondoo, pasipo mimi hamjamuona Mungu. Aliwaambia dunia yote na dunia nzima, alikuwa ni yeye peke yake. Ndio maana akasema mimi ndimi mlango. Ulimwengu mzima, dunia nzima, alikuwa ni mwana wa Mungu mmoja, Yesu Kristo pekee. Ndiye aliyekuwa mkombozi kwa wakati huo, ndiye aliyekuwa na uwezo kusamehe dhambi chini ya jua na kumpa mwanadamu na kumwombea mwanadamu sala toba na mwanadamu kusamehewa peke yake. Ndio maana alivyowakuta Mafarisayo akawaambia, mimi ndimi mlango, ninyi mnajichosha, ndani yenu hakuna chochote kile. Mimi ndimi mchungaji mwema hapa duniani, mimi ndio nautoa uhai kwa ajili ya kondoo chini ya jua. Tukuza mfalme Zumaridi kwa wakati ule. Kwa hiyo alizidi kuongea, kadri alivyozidi kuwafafanulia watu ndivyo kadri jinsi alivyokuwa anazidi vita ilivyozidi kuinuka kwa Mafarisayo. Kadri alivyokuwa analeta mafundisho yake anaeneza sehemu mbalimbali, ndivyo kadri jinsi Mafarisayo walivyokuwa wakimuinukia na kumpinga. Tukuze mfalme zaidi. Basi naomba nisome kitabu cha Yohana 10 kuanzia mstari wa 7. Mtu mmoja ainuke nisomee kitabu. Biblia hii hapa. Yohana 10 mstari wa 7 nisomee mpaka 21. Yohana 10, Yohana Mtakatifu 10 kuanzia mstari wa 7 mpaka 21. Naomba unisomee mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki sana. Simamia.
Tasoma kwa msaada wa Mfalme Zumaridi. Basi Yesu aliwaambia tena,
Basi Yesu aliwaambia tena,
amini amini nawaambieni,
amini, alikuwa anawaambia Mafarisayo waliokuwa wanampinga, aliyowakuta tayari wameshachukua data za mitume, data za kina Ibrahim, data za kina Musa, data za kina Shadraka, Meshaki na Abednego wanatembea nazo. Kumbe zile data zilikuwa ni za watu wengine ambao wameshamaliza nini kazi, wakachukua zile data kuanza kuzitumia kama wao wametumwa na Mungu. Kumbe wamechukua data za wanadamu na kuenda katika chuo cha Biblia kusoma kupitia data za wanadamu waliotumwa na Mungu. Kwa Yesu akaanza kuambia hao Mafarisayo, viongozi wa dini. Soma msomaji.
amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi,
Wote waliotangulia ni wevi na wanyang'anyi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ndipo alipoanza kuambia, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Aminini msiamini, mimi ndivyo ilivyo. Alikuwa anawakomalia, muamini msiamini, mimi ni mlango wa kondoo. Atukuzwe Mfalme. Haijalishi nyinyi mlitangulia kuanza kutenda kazi, lakini mlitangulia kupitia akili zenu wenyewe kwa kuchukua sheria za watumishi waliomaliza kazi. Mimi nimetokewa na Mungu Baba, kaja kusema ni mimi mwenyewe, kafunga mkataba na mimi kutangazia habari njema za ufalme wa wanadamu na kuwaokoa. Kwa akaanza kuambia, amini amini nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Walionitangulia wote ni wevi tena ni wanyang'anyi, wote ni matapeli. Walionitangulia mimi peke yangu duniani kote, mimi ndimi mlango wa kondoo. Huyo ni Yesu. Bado hatujaja habari ya Zumaridi. Tukuze mfalme kwamba wote watangulia nini? Ni wevi na wanyang'anyi. Hakuwaongelea kina Musa, hakuongelea kina Daudi. Kina Daudi walimtangulia Yesu katika utendaji wa kazi, lakini Yesu Kristo hakuongea habari za Daudi, maana Daudi alikuwa sio agano lake hilo. Hiyo ilikuwa ni agano la Yesu Kristo. Utawala wa Daudi ulikuwa umeshaisha. Kwa hiyo alikuwa anaongelea utawala wake, na katika utawala wake alikuta watu ambao wanasema wao Ambia mimi ndimi mlango. Wote mlionitangulia hapa mbele kusema mna Mungu, nyinyi ni wadanganyifu, ninyi ni wevi na tena ni wanyang'anyi. Soma mtumishi wa Mungu.
Lakini kondoo hawakuwasikia.
Lakini kondoo kuwasikia.
Mimi ndimi mlango,
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi lazima aokoke.
mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Atukuzwe mfalme Zumaridi. Mimi ndimi mlango. Huyo ni Yesu Kristo anasema. Wewe uko unamenya sasa. Sio kipindi cha nani? Kwa kipindi cha nani? Sasa haina haja ya kumenya, unajua ni nani baba yako. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Mimi ndimi mlango wa kondoo. Wewe unawajua waliomchagua ni nani? Unawajua. Mimi ndimi mlango wa kondoo.
Mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Mtu akiingia kwa mimi lazima ataokoka. Mtu akinisikiza mimi. Yesu anawaambia wale Mafarisayo na watu wengine ambao wako chini ya Mafarisayo, anajitahidi jinsi ya kuwang'oa chini ya Mafarisayo wamwabudu Mungu ndani ya Kristo Yesu. Anajitahidi kuwatolea fahamu za Mafarisayo zitoke ili wainame chini ya mkono wa nani? Mungu ndani ya Yesu Kristo. Atukuzwe mfalme. Rudia hiyo pengine, mtumishi wa Mungu.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Yaani mtu akishika sheria yangu, sio kuingia kwenye nyumba hii au sio mlango kama mlango huu wa kibinadamu wa nyumba, hapana. Mlango huwa hata kimwili lazima upite kwenye mlango ndio uingie ndani, si ndio? Na kutoka lazima utoke ndani ya mlango ndio utoke ndani. Mlango wa kuingia mbinguni kipindi hicho alikuwa ni Yesu Kristo. Yesu pekee dunia nzima ndiye aliyekuwa mlango wa kuweza kupita wanadamu duniani na kurithi ufalme wa Mungu. Na kupita kwake ni nini? Ni ile kusikiliza sheria ya Mungu ndani ya mlango, ndani ya mtumishi aliyekabidhiwa agano, ndani ya mtumishi aliyefunga mkataba na Mungu. Kwa unapomsikiliza yule mtumishi wa Mungu mwenye mamlaka ndani, sheria zake, njia zake, yote na kuelekeza, ukiyafuata hapo umepita kwake, na lazima utaokoka, na lazima utamwona Mungu, maana umezishika zile sheria ambazo Mungu ameziongea ambao ni mlango. Kwa lazima utapita, utaenda mbinguni. Lazima utapita, utabarikiwa ukiwa duniani. Lazima utapita pale, utaponya magonjwa yako. Utapita pale, mikosi itaanguka. Kuja ufalme wa Zumaridi.
Ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Na yeye atapata malisho. Utapata mafundisho yenye uhai kama haya. Utapata mafundisho yenye mamlaka ambayo huwezi kuchoka kuyasikiliza. Utapata mafundisho ambayo yanaongozwa na Roho, hayaongozwi na mtu. Utapata mafundisho yanayoongozwa na Roho Mtakatifu, maana Roho yuko ndani ya Yesu Kristo. Alikuwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa lazima utapata malisho kutokana na yeye. Endelea.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mwivi anakuja ili aibe tu na kuchinja na kuharibu. Huyu Yesu alikuwa anaongelea majambazi wa kiroho, alikuwa anaongelea Mafarisayo waliokuwa wanachinja roho za watu katika ulimwengu wa roho na kuwadanganya, tumetokewa na Mungu, tuna karama, tuna vipawa, huku watumia nguvu za giza, wanapenda mapenzi, ni waongo wakubwa, wanaenda watumia madawa mairizi. Hao ndio majambazi walikuwa wanawaibia katika ulimwengu wa roho pesa zenu, wanaiba vitu vyenu vya thamani ambavyo Mungu amewawekea vinaondoka. Ndio Mafarisayo. Tukuze mfano kwamba mwizi haji ili aibe tu, ila anakuja kuharibu, anakuchinja kiroho, sio kimwili. Unapokaa kumsikiliza mtu ambaye ni jambazi, hajatumwa na Mungu, mwizi wa kiroho anakuchinja, anakuchinja roho yako, hautamuona Mungu, anakuua kabisa katika ulimwengu wa roho. Ndio Yesu alikuwa anaongelea Mafarisayo wenye masinagogi. Hao ndio waliokuwa wanaongelea, walikuwa ni majambazi katika roho, walikuwa wanatapeli watu katika roho, wanadanganya watu kama mimi nimetumwa na Mungu, mimi na Mungu ndani yangu, Mungu amenitokea. Na ndivyo ilivyo leo, matapeli wamejaa, wanadanganya watu na Mungu, huku wana njia nyingine ambazo hazifanyi. Wanadanganya watu, mimi namtumia Yesu, kumbe anairizi. Wanadanganya watu nimetokea kwa jina la Yesu Kristo. Kama angetokea angetumia jina lake mwenyewe, asingetumia jina la mtu ambaye amemaliza kazi.
Ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Mimi nilikuja ili muwe na uzima. Yesu huyo, kisha wawe nao tele. Tukuze ufalme wa Israeli. Sikuja kuwaua, lakini majambazi, wizi aliyokuwa anaongea Yesu, Mafarisayo walikuja kuua. Mungu akaja kuwausha ndani ya Yesu Kristo. Walikuja kuwachinja katika roho, Mungu ndani ya Yesu akaja kuwausha katika roho. Umeelewa mtumishi wa Baba? Majambazi walikuja kuiba, kuwatapeli watu, kuwadanganya watu, kula zaka, kula sadaka, kula nini, kula si nini. Walikuja kwa ajili ya kuwaibia watu, wala Mungu ndani yao hakuwemo. Mungu akaona dunia imeharibika, ngoja nimtume mwanangu Yesu Kristo. Ndipo akakaa kwa Yesu Kristo, akaja kuwauisha, kuwatoa katika mauti ya kiroho na kuwauisha katika roho. Tukuze mfalme ZUMARIDI. Endelea mtumishi wa Mungu.
Mimi ndimi mchungaji mwema.
Yeye ndiye mchungaji mwema, anasema.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Mchungaji mwema ni yule anayetoa uhai wake, ambaye sio kutoa hivi kujiua, anayekubali kujitoa katika roho, kwamba liwalo na liwe, mimi nitamtumikia Mungu kwa ujasiri wote, kwamba siogopi nani wala nani wala nani wala nani. Nitasimama kutangaza habari njema ya ufalme. Sitaogopa si nani amekuja nani hapa, sitaogopa, sitaogopa. Huyo ndio mchungaji mwema. Kwa anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake, kujitoa katika roho, anakubali lolote limpate, ili watu wajue kweli ya Mungu tu kupitia yeye. Watu waurithi ufalme wa Mungu kupitia yeye. Kutoa uhai ni kujitoa, kwamba waje majambazi hapo is okay, sikimbii. Waje kituoni tutaenda kutenda. Ije serikali tutapambana nayo, ila siache kumtumikia Mungu. Kwa alikubali kujitoa uhai Yesu Kristo. Alikubali kujitoa uhai ili watu wapate ukombozi kupitia yeye. Alikubali kutoa uhai ili watu wajue kweli kupitia yeye. Yeye angekimbia watu wasingeingia mbinguni. Kwa alisimama, sio anasimama. Alisimama. Leo jamani hayupo. Alisimama akatetea watu waliokuwepo kipindi hicho. Alisimama akatetea agano la kipindi hicho. Alisimama akatetea wanadamu wa kipindi hicho. Alisimama akatetea watu waliokuwa chini ya Mafarisayo. Alikubali apambane hivi na hivi ili akokota watoke kwa Mafarisayo wainame kwake wapate kweli ya Baba. Haleluya! Uongo kwa watumishi wa Mungu. Huu ni ukweli na uwazi. Endelea.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji. Sikiliza kabla msikilizaji huko ulikokaa, naomba unielewe. Kama kuna mchungaji anasikiliza hapa, ndio tutakuwa kondoo ZUMARIDI leo. Tukuze mfalme ZUMARIDI. Kwamba mtu wa mshahara si mkubwa na Mafarisayo walikuwa wanalipwa. Sababu aliyokuwa anaongelea Yesu Mafarisayo aliyowakuta katika utawala kipindi kile, hao ndio aliokuwa anawaongelea kwamba mtu wa mshahara wala sio mchungaji, wala kondoo haimuhusu, sio mali yake. Amonapo mbwa mwitu anakuja anamkimbia kondoo kwa sababu sio mali yake. Tukuze mfalme ZUMARIDI. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Ainuliwe mfalme ZUMARIDI. Apewe sifa. Sasa angalia leo. Leo watu wana mishahara au hawana mishahara? Wana mishahara au hawana mishahara? Haya, Yesu hapa amesema. Yesu alisema yakaandikwa kwamba mtu wa mshahara sio mchungaji, wala kondoo sio mali yake. Kumbe ni Mafarisayo walikuwa wanapewa mishahara.
Mtu yoyote anayelipwa mshahara katika anayelipwa mshahara kwa ajili ya kanisa, huyo anapoteza watu. Mimi naongea ule ukweli na wazi. Kwa sababu gani? Anakuwa anaua zile kondoo, hata kuwa na uchungu. Kwanza mtu mpaka kufikia hatua kulipwa mshahara lazima amepitia kwenye elimu fulani, ameenda amesoma, amebukua, kamaliza, kisha anaenda kuajiriwa. Kisha anapomaliza kuajiriwa anakuwa na lamba mshahara kwa mwezi. Mtumishi wa Mungu kama Mungu anastaafu kweli? Humu kuna mtu anayestaafu kwenye Bible? Hey. Lakini leo wastaafu wachungaji. Humu walistaafu. Wanastaafu kwa sababu ni wa mishahara. Na imekataliwa sasa na Yesu mwenyewe ambaye anasema tunamponda wakati sisi tunamhubiri. Wamekataliwa kama mchungaji wa mshahara sio mchungaji, wala kondoo sio mali yake, haimuhusu. Huwezi ukaenda kusomea kisha ukaja kuchunga kondoo. Unakuwa na elimu ya kibinadamu ndani yako, na Mungu huwezi kumsomea, na roho ya Mungu huwezi kuisomea. Na mwanadamu anapokufa haendi chuo, anapokufa ile roho inaenda moja kwa moja mbinguni kuhukumiwa. Kwa hiyo wewe sasa unaenda kusomea chuo cha Biblia. Kama mwanadamu akifa anaenda kwenye chuo cha Biblia, basi watu wote tusomee Biblia. Watu wote tusomee. Kama watu tukifa tunaenda kwenye chuo cha Bible, basi watu tusomee wote, na mimi nitaanza kusomea. Lakini kama mwanadamu akikatika hapo aenda mbinguni, tunatakiwa tuongozwe na Roho Mtakatifu kuchunga roho za Mungu. Kweli ukweli, mtumishi wa Baba. Lakini kama roho tukifa tunaenda kwenye vyuo, tunabana kwenye vyuo vya Biblia, hata mimi nitaenda kusoma. Lakini kama tunaenda kwa Baba mbinguni, basi tumwache Mungu atutumie. Tumwache Mungu yeye mwenyewe ahusike juu ya roho zetu. Kama roho zetu haziendi kwenye vyuo vya Biblia, inakuwaje tunakwenda kusomea? Inakuwaje tunakwenda kutafuta elimu ya kibinadamu kwa habari ya kuongoza roho? Huyu Yesu ndiye aliyeongea haya na mimi nakazia. Aliyakazia kwa sababu wanadamu wanasema kama mimi namponda Yesu, namkataa Yesu. Na nimeamua sasa kumhubiri ili wajue kama wajue kwamba ninaye bega kwa bega. Inakuwaje watu tunaenda kusomea? Alivyosema Yesu hapa kwamba kondoo sio mali yake, na kweli. Huwezi kwenda kumsomea mwanadamu wewe. Mwanadamu utamsomeaje wewe? Unaweza kumsomea hiyo pumzi ya mwanadamu, unaweza kuisomea? Haya, kama pumzi inasomewa basi watu singekufa. Tungeenda kusomea tu, tukamsomea mwanadamu na pumzi kaisomea, akitaka kufa tunatumia ule ujuzi, tunarudisha ile roho. Hafi. Tunatumia ule ujuzi ambao tumeupata katika vyuo vya Biblia, mtu aondoke ndani ya mwili wake. Anakuambia ule tunatumia ujuzi, ile roho inarudi humo, haitoki. Lakini kama hatuna ujuzi wa kuizuia roho isitoke, hatuwezi kuizuia. Basi nasema hivi, kuanzia leo naongea mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, kuanzia leo watu wasimdhihaki Mungu. Hiyo ni dhihaka. Waache kumdhihaki Mungu. Mwenye mwanadamu ni Mungu peke yake. Hata gari inatengenezwa na mtu. Hata skrini inatengenezwa na mwanadamu. Hata ndege inatengenezwa na mwanadamu alipofahamu na Mungu. Lakini mwanadamu huwezi ukaenda ukamsomea mwanadamu kumpeleka mbinguni. Huwezi siku moja kumsomea mwanadamu kumpeleka mbinguni. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Yesu Kristo akaongea na akaandikwa, mchungaji wa mshahara sio mchungaji. Na ili ulipwe mshahara lazima ulete cheti chako cha kusomea, ndipo utaingia mkataba wa kwanza kulipwa mwisho wa mwezi na diocese, ndipo tena kulipwa. Kama ni kanisa la tea ila maji la chai, utalipwa diocese.
Sema wasikie.
Yes kabisa. Huwezi kumsomea mwanadamu.
Alishindwa kumtengeneza mwanadamu, alishindwa. Lakini mambo mengine yote anaweza. Mungu alimpa uwezo. Lakini kwa habari ya mwanadamu, kwa habari ya roho alishindwa. Atukuzwe mfalme wa Israeli. Alishindwa. Sasa inakuwaje mwanadamu unaenda kumsomea mwanadamu? Yaani mimi nikamsomea huyu ni mwongozo kupeleka mbinguni. Inawezekana tu shamba? Haiwezekani. Lakini dunia imefungwa. Amekuja mkombozi aliongozwa na roho kuponya roho. Watu wanaanza kupiga Kristo, huyo ameingia. Huyu sio mpiga Kristo, na ndio maana anahubiri Kristo. Ati ile hivi inasambaa sana dunia nzima. Tukuze mfalme wa Israeli. Wewe kumsoma mwanadamu. Ndio maana Yesu akasema mchungaji mwema hutoa uhai wake. Lakini mchungaji wa mshahara aonapo mbwa mwitu anakuja anakimbia. Mbwa mwitu ni shetani. Shetani ni mbwa mwitu kwa mwanadamu. Tena ni mwitu wa porini huko. Anapokugusa wewe na kuloga unaharibikiwa. Ukienda kwa mchungaji na kukimbia katika roho anakuambia kwamba funga na kuomba, hapo amekukimbia. Anapokuambia tufunga siku 7, unamuma madonda ya tumbo asasi, unaongezewa asasi zingine. Mtu anafunga ya kuomba mpaka anakonda, mpaka anapauka, mpaka anaisha na uzima upati.
Sema baba, watoroke waje.
Amina, ndio mtumishi wa Mungu. Kwamba muonapo mbwa mwitu anakuja anakimbia. Mbwa mwitu ni shetani, anavamia kondoo. Anavamia kondoo, hata una jicho la kuona kama kondoo amevamiwa. Wanarogo wanapigika mwangu miguu, huu kiuno, huu tumbo, huu kisiketa kutupiwa, huu kasa kutupiwa, huu moyo kutupiwa, moyo mpana amerushiwa na mapepo. Moyo mpana ananyonywa damu. Ananyonywa damu. Kumbe ni njama za shetani. Kondoo anapigika na wewe ukiwepo. Baadaye kondoo akitaka msaada unamkimbia. Unamwambia kwamba funga na kuomba, hauna imani. Ana imani ndio maana amekaa pale. Ana imani kiakikaa hapo. Angepoteza muda. Ana imani ndio maana amekaa hapo, anataka uzima umpe wewe. Funga yote na kuomba kusaidia, hata ufungi. Unafidi afu mwenzao azidi ukona magonjwa anayo, na tena unamwambia asile huku ana mgonjwa akiwa apate afya. Tukuze mfano zoezi. Kondoo sio mali yake mtu wa mshahara. Sio mali yake. Yesu alikuwa anaambia Mafarisayo, maviongozi ya dini katika masinagogi, kondoo sio mali zenu nyie. Kondoo ni mali yangu mimi, ndio mlango wa kondoo. Atukuzwe mfalme. Lakini nyie ni wevi wote na wanyang'anyi. Nyinyi ni matapeli, nyinyi ni waongo, Mafarisayo wakubwa, maongo machungaji. Maongo kabisa, Mafarisayo waongo tena wanafiki, wanapiga kelele na kelele zao wala zisikiwi. Wajifanya kuomba, hey, Mungu haoni, sala zao hazioni, kwa sababu ni wanafiki, ni waongo, ni matapeli, ni majambazi. Aliyokuwa akiwaambia Mafarisayo Yesu Kristo aliwaona ni waongo, wanajifanya na sala ndefu na sala zao hazifiki kwa Mungu. Soma mtumishi wa Mungu. Na tazama bango lenu, sikiliza.
Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake.
Si kitu kwake, wala hawezi kubeba shida yako mpaka akaugua. Hawezi akakuombea wewe usiku kucha. Anakimbia kwa sababu ni mtu wa mshahara. Hana uchungu na roho yako. Hana uchungu kuibeba roho yako kwamba hii roho baadaye tukiende mbinguni. Hana uchungu nayo. Kwa hiyo hawezi akakusaidia kwa sababu hana uchungu na wewe. Kwa sababu ni mtu wa mshahara huyo Yesu. Na kipindi Yesu anaongea haya, sisi hatukuwepo, tulikuwepo. Wachungaji wa sasa hivi walikuwepo. Lakini ulikuwa unabii mkubwa. Umetimia. Umetimia. Tukuze mfalme wa Israeli. Hey, alikuwa anawaambia wale Sasa wale wamekuja kumeshuka tena kwa wao wapo waliopo sasa hizi. Wapo wametuna mle. Yale malo yametuna kwa hao waliopo sasa hizi wanamponda Zumaridi. Yamekaa Mafarisayo humo, Masadukayo yametulia. Soma mtumishi wa Mungu.
Mimi ndimi mchungaji mwema,
Mimi ndimi mchungaji mwema, na walio wangu wote nawajua.
nao walio wangu na wajua, nao walio wangu nami nautoa wanijua mimi,
Wanijua. Walio wangu nawajua na wao wananijua mimi.
kama vile Baba anijuavyo
Kama vile Baba anijuavyo na mimi, nami nimjuavyo Baba.
nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu.
Na niko tayari kufa Zumaridi hapa, niko tayari kufa kwa ajili yako. Yesu alisema niko tayari kufa kwa ajili ya watu waliopewa na Mungu. Na mimi leo Zumaridi niko tayari kufa kwa ajili yako wewe uliyepewa na Mungu ufike mbinguni. Soma.
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili,
Na kondoo wengine ninao ambao sio zizi hili. Yesu alikuwa anaongea. Wapo wengine ambao hawajanijua mimi Kristo na watanijua. Alikuwa anaongea hapo Yesu. Kuna wengine ambao mmewabana huko kwenye makanisa mnasema kwamba mama ni mchawi, mnajifanya kuwafungia, lakini hao ni wa kwangu, watakuja tu.
na hao
Mnawafungia fungia, mnasema madhabahuni hao tumevamiwa. Nani kawavamia? Mmevamiwa kweli na Mungu mwenyewe kaitia roho zake. Wanasikia tu, wanaipenda ile redio. Siku tatu, watu 700 siku tatu, juzi leo ya 4, watu 700 wasikilizaji. Siku tatu tu. Tumeanza juzi hapa, jana siku ya tatu, leo ya 4 watu 700. Unaona?
Wape dawa waje na wenyewe wapone, wachungaji waje hapa.
Atukuze mfalme Zumaridi. Ainulia Mungu chini ya jua. Soma mtumishi wa Mungu.
hao nao imenipasa kuwaleta,
Nao imenipasa kuwaleta hata ungewafungiaje.
na sauti yangu wataisikia.
Lazima watasikia tu miujiza, ishara, malipuko, watakuja. Watakuja. Hata ungewafungia kuwekea fence ya namna gani, watatoboa tu. Yesu alikuwa anaongea hata mngewafungiaje, hata mngeweka fence, mimi ndiye, watapasua, watafika tu kwa Kristo. Na kipindi cha Zumaridi hata ungeweka fence kiasi gani, watapita tu, watapasua, watafika hapa. Kuweka fence, huyo mama mtadanganyika, hamna kanumba hapo. Mimi niongee kanumba yuko ili iweje? Niongee uongo ili iweje? Mimi ni tapeli? Mimi sio tapeli. Mimi ni professional from Jerusalem. Nimetoka juu kwa Mungu. Sina utapeli wowote, ndio maana wapo watu wezi na ukweli. Sema amina. Amina. Narudia tena, Kanumba ni naye. Michael ni naye, Amina ni naye, Brenda ni naye. Kama mna maswali mje mniulize. Niko radhi kujibu sehemu yoyote ile. Siwezi nikakana hata kama ningefika kwa rais. Tajibu. Siwezi nikaanze. Hebu endelea, wataniweza kuniombea. Wananiombea na wazidi kuniinua. Haya maombi yote ageuze kuniinua. Baba mbariki Zumaridi. Baba muinue Zumaridi. Amina. Baba Zumaridi. Atukuza mfalme Zumaridi. Kisha kutakuwa na kundi hili. Mchungaji huyu. Mfalme huyu. Hapatakuwa na makundi mawili. Huyo ni Yesu alikuja kukusanya watu wawe kitu hiki. Mungu ndani ya Yesu Kristo wa awamu ya 5 alikuja ulimwenguni kuwafanya watu wawe na umoja. Baba yao ni mmoja na mfalme wao ni mmoja. Akakuta matawanyiko.
Farisayo sasa wakaanza kuyahubiri bila kuyafunua. Maana walikuwa wana roho kuweza kuyafunua kujulikana maana yake. Yesu akaja akaanza kuyafunua. Akawa anakanyaga juu ya katika Mungu kupitia mamlaka. Anakanyaga ufahamu wao katika mbingu juu. Anakanyaga ufahamu wao juu. Anakanyaga, anazidi kuyafunua, anayafunua, anayafunua, anayafunua. Na mimi leo Mfalme Zumaridi anakanyaga fahamu za wachungaji wote wa kusomea. Haleluya! Walikuja kutumika, wakakuta mafumbo. Mungu angeweka wazi hii Bible, hata nyau angehubiri. Ninakwambia sasa, hata mnaposikia nyau mchawi, hata mchawi angeshika Bible akahubiri na watu wakaingia mbinguni. Hata mlevi angeshika Bible akahubiri na watu wakaingia mbinguni, kwa sababu iko wazi. Sasa likafungwa ule unono, ule utamu, ule ukweli ukafunikwa. Baada ya kufunikwa, anateuliwa mtu mmoja, anakabidhiwa mamlaka kufunua. Sema amen leo. Sema amen kanisa. Endelea mtumishi wa Mungu.
Ndipo Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
Mimi Mfalme Zumaridi napendwa mno na Mungu. Napendwa sababu ya ujasiri nilionao. Siogopi cha kurungu wala cha ndege gani wala cha makinda gani wala cha koo yupi. Ninautangaza ukweli, wanadamu waujue ukweli wapate kuokolewa. Mtukuze Mfalme Zumaridi. Kwa lazima nitembee juu ya maji. Lazima nitembee juu ya nini? Juu ya maji, nikanyage fahamu za watu. Ni hapa nimeshakanyaga mpaka wamechanganyikiwa kila siku redio. Kila siku nimeshachanganyikiwa, nimeshakanyaga fahamu zao. Nimeshakanyaga fahamu zao, ndio maana wanajamba jambo huko kila saa. Huyo mama, huyo mama, unajua huyo ametokea ka branch, sio ka branch. Hii ni international. Ametokea ka branch wewe. Hata kati kale kanisa kadogo hili kubwa na kuzidi. Tukuze mfalme Zumaridi. Natembea juu ya nini? Yesu alitembea juu ya maji. Alitembea juu ya mafumbo. Akatembea juu, maana wale walimeza mafumbo vile vile alivyo. Wakasimama sasa wananyoka wenyewe na Mungu. Kumbe wamejaa mafumbo. Hata hawajui kuyafumbua. Ikaja ni mzee la siku ndani ya Yesu Kristo Emmanuel. Ikaanza kuyafunua yale mafumbo, wakachanganyikiwa, wakaanza kulifuata, wakaanza kuinukia, wakaanza kulitukana, wakaanza sijui nini, sijui ndio wanakemea wote, wanafanyia hiki. Kwa sababu lilikuja kuyaweka wazi, sababu lenyewe ndiyo lililokuwa na funguo. Kila ndio lilikuwa na ufunguo wa kuweza kuyafungua maandiko ya watumishi waliopita. Na pia na lenyewe lilikuwa na funguo yake, ikawa inafumbua, wanachanganyikiwa mpaka wanaweza kuwa wanaelezana, huyu ametoa wapi injili hii? Kasomea wapi? Nimesomea kwa Mungu. Kuja ufalme Zumaridi. Kwa hiyo hata wangewabanaje watu kule, kipindi cha Yesu aliwafungia mpaka waliachilia ngoma ikaokolewa. Na sasa hivi kipindi hiki wamefunga, wamewafungia watu, wanawekea uzibe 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 uzibe, lakini watatoboa tu. Sema Mama Joshua, Mama Petro aliwaambia kwamba maji ukiushawekea uzibe kwa chanzo cha maji yatatoboa tu, yatatafuta njia nyingine, yatapita, ataenda katika safari yake anakoelekea. Kwa hiyo hata watu wangewafungiaje makanisani, watasikia tu msemo wa Yesu, watasikia tu milipuko, yatatawanyika kama angeyakusanyaje, yatatawanyika kama kinda tunabeba, wewe koo nenda. Ila sio kunguru tai. Yeye ndio kunguru. Ameatamia vifaranga. Wala anachunga chunga hali ya hewa, anachunga chunga madhabahuni, anaongea. Si nini anakuwa anatamia tamia. Tai nakwambia na ufahamu wa juu atakuchukulia tu kondoo za kavu utatulia. Utakuja habari njema ya ufalme.
Hakuna Aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe.
Mimi mwenyewe nautoa uhai. Hakuna mtu aweze kuja kuniondolea uhai. Najitoa mwenyewe kwa habari ya kuchunga watu. Nimejitoa kwa roho moja.
Amina Baba.
Yesu alijitoa kwa roho hii kwa habari ya kuwapigania wanadamu duniani. Kwa alikubali shida zote zimpate duniani ili wanadamu aliyokuwepo duniani wakati ule amuone Mungu. Kwa akakubali akautoa uhai, hakuna mtu akuweza kumgusa. Aliutoa uhai mwenyewe ili kusudi wanadamu awakomboe. Alikubali kuenda kule masinagogi yeye mwenyewe, akubali kutekwa akaenda mpaka kule yeye mwenyewe. Atukuze mfalme Zumaridi. Atukuze Mungu chini ya jua. Endelea mtumishi wa Mungu.
Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutwaa tena. Agizo hili nalipokea kwa Baba yangu. 19. Ukaingia tena matengano kati ya Wayahudi
Wakaingia tena matengano kati ya kwa ajili ya maneno yake.
kwa ajili ya maneno hayo.
Maneno aliyokuwa anaongea yakawachoma.
Wengi wao wakasema, ana pepo huyu, tena ana wazimu, mbona mnamsikiliza?
Huyu ana pepo. Tena mjinga mpumbavu. Ndivyo wanavyo kama msikiza Zumaridi.
Wengine wakasema,
Subiri kwanza. Kwa nini msikiza Zumaridi? Kama walisema kwa Yesu mbona mnamsikiliza? Hebu angalia na leo, leo mwambiwi hivyo. Si ndio unajua alipopitia Yesu mimi napita pale pale.
Amina.
Mbona mnamsikiliza? Huyo ana pepo tena wazimu, yanaongea makuu ya dini. Waliogombana na Yesu na ambao sio wapagani. Hebu sikia Mafarisayo ni viongozi wa dini waliokuwa na dini zao, tena dini kubwa, tena dini wamejaza watu wengi, kwa sababu watu walikosa wakimbilia Yesu akapata hajainuliwa, kwa akabidi waingie kule. Waliposikia habari za Mungu wa Ibrahimu na Mungu anamsoma kwenye maandiko mle, wakaona waende pale. Sasa akaja mzee wa siku kuwatoa watu, kuwatengulia torati ndani yao, kuwatolea sheria ndani yao na kuwapandia haki ya Mungu ndani yao. Ile torati kuitoa ndani ya fahamu za watu ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sababu alikuwa ni Mungu ilitoka. Wapo watu waliomkubali Yesu Kristo wakaambatana naye. Sasa Mafarisayo baada ya kuongea hayo kwamba mimi siogopi, naweza kutoa uhai, naweza kutoa tena, mimi mwenyewe nautoa, mimi mwenyewe nautoa, yakaanza huyu ana pepo kwa sababu ya maneno aliyokuwa anaongea. Na ndivyo ilivyo leo. Huyu mama na mapepo. Mama, huyu mama mbona ana ujasiri sana? Sinaambia na nguvu za giza, kwa hiyo nyinyi mna nguvu za Mungu hamwezi kunizidi mimi. Kama mimi na mizimu, wao si wana Mungu. Sasa si wanizimishe Mungu aliye ndani yao, wanizimishe mimi. Ili kanisa life, liteketee, liharibike, watu wasambae wote. Waliue ili kanisa kwa maombi. Kama mimi ni mizimu, wao wana Mungu, basi waliue. Hao ndio Mafarisayo, hao ndio Masadukayo, hao ndio maandishi ambao Yesu aliyakuta duniani akaanza kumsumbua. Na ndio haya leo wakati wa Yesu uliisha, ukaja mitume ukaisha, leo ni awamu ya saba. Zumaridi Mungu chini ya jua ameokolewa, Mungu amekaa ndani yake kwa ajili ya kuwakomboa watu wa awamu ya saba. Wapo ukweli wa Mungu ndani ya roho zao.
Amina Baba.
Na kipindi Zumaridi anakombolewa, mpaka Mungu akakaa ndani yake. Mungu amekaa ndani yake akiwa tumboni. Mungu amekuja kujidhihirisha, amekuja kujidhihirisha duniani mwaka 2010 na ngapi? Mwaka 2009 kitu kama hicho. Akaanza Mungu kujidhihirisha ndani ya nani? Ndani ya mfalme Zumaridi. Lakini Mungu alikuwepo tangu tumboni, ameweka makao.
Amina.
Tangu tumboni ameweka, na ndio maana historia yangu ya tumboni ni nzito. Hata daktari alikimbia.
Amina.
Ni nzito historia ya tumbo la mama yangu huyo. Mpaka madaktari sio mmoja wala wawili walikimbia. Walishinda jinsi ya kumzalisha mama, wakiangalia tumbo wanakuta vichwa vya watu wawili tumboni. Akati ni Zumaridi, kumbe ni Zumaridi wa mbinguni na wa duniani. Tukuze mfalme Zumaridi. Hapo Yesu wa mfalme. Kwa hiyo kipindi anakuja Yesu alikutana na vikwazo mengi duniani katika kipindi chake. Na katika kipindi chake Yesu ndio aliwaambia Mafarisayo, mimi ndimi mlango. Hakuna mlango mwingine wa kuweza kuokoa damu duniani.
Ni mimi peke yangu Yesu Kristo. Na hakuna jina lingine hapa duniani linaloweza kuokoa kwa muda huu, ni mimi.
Amina.
Kwa kipindi hicho hakuna jina lingine linaloweza kumwokoa mwanadamu na kumpa uhuru. Tukiangalia Ibrahimu alikuwa na jina linalookoa. Tukiangalia nani, Nuhu alikuwa na jina linalookoa. Tukiangalia Daudi mfalme naye alikuwa na jina linalookoa. Lakini kwa nini Yesu alisema hakuna jina lingine duniani la kuokoa? Kumbe alikuwa anaongea katika kipindi kile yupo yeye, katika utawala wake yeye, hakuongelea tawala za watu waliopita. Lakini leo wanadamu hawawezi wakatambua kama wao wapo, wanatakiwa Mungu awalete mtumishi ambaye yupo, kisha afunge naye mkataba, kisha wakomboe, kisha wapiganie akiwa yupo yeye, na wanadamu wapo wapiganie mpaka waone mbingu. Wanang'ang'ania kwa watumishi waliopita, maneno ya watu waliopita, historia za mtu aliyepita, wanang'ang'ania kuzisimamia ziwapeleke mbinguni. Historia ya mtu aliyepita haiwezi kukupeleka mbinguni uliopo wewe. Historia ya mtu aliyepita alipeleka mbinguni kipindi yupo. Kipindi Yesu yupo, aliwapeleka mbinguni waliokuwepo kipindi kile. Leo Yesu hayupo, utaendaje wewe mbinguni kupitia jina la Yesu kama Yesu hayupo? Atakupiganiaje? Atakupiganiaje magonjwa? Atakutengaje na mizimu ya ukoo wako? Atakupiganiaje katika hali ulionayo ya uchumi? Atakutoaje katika makafara ambayo umeshawekwa? Hayupo duniani, hana uchungu na wewe. Atakupiganiaje katika maagano uliofungwa na bibi na shangazi nani? Atakupiganiaje hayupo duniani? Anakupigania mtu aliyepo duniani. Atukuzwe mfalme. Anayetenda kazi ni roho moja, lakini miili ndio tofauti. Lakini roho ni moja atendaye kazi, lakini miili tofauti. Alikaa ndani ya wanaume sita wote, hakuna mwanamke. Agano la mwisho akaona ngoja nimweke anayezaulika duniani, nimweke ambaye anayezaulika chini ya jua, jinsia ya kike ambayo inazaulika, wewe niweke agano funga kazi ili ajue mimi ndiye Mungu. Ngoja niweke agano la mwisho mwanamke, na mimi mwanaume nikaenda na mwanamke. Haleluya watumishi wa Mungu. Haleluya wa kanisa. Soma msomaji, mtumishi wa Mungu 21.
Wengine wakasema, maneno hayo siyo ya mtu mwenye pepo.
Yakakataa, na ndivyo ilivyo hata leo. Mtu mwingine na wapinga hata kwenye Facebook. Wakikomedi, huyu mama hamna hii. Mtu mwingine yanasema hamna. Huyu mama na Mungu, umomo ni Facebook. Yanawajibu hata mtu ambaye hajawahi kuja hapa. Yana comment, yanawajibu. Huo ni wivu tu. Huyu mama ni mtumishi wa Mungu.
Amina Baba.
Maneno ambayo naongea mahali hapa, je, ni ya mtu mwenye pepo? Injili inayokupa ni ya mtu mwenye pepo? Huu ufahamu mkubwa na ukubwa sio kusikia wapi? Sio Mungu ni nani?
Baba, yani kaka yangu tu nakumbuka jinsi alivyokudhihaki baba.
Sasa
Alienda kule wachungaji wakamwambia, yani huyo ni pepo amezuka, tumeshamjua hata kwenye maono tunamuona. Kwa hiyo ndo maana walimkalia. Juzi anapiga simu anasema hivi, aisee huyo ni Mungu. Nimemsikia huku Shinyanga, unaona? Lakini nimekubali huyo ni Mungu na si mimi peke yangu. Tulikuwa na wafanyakazi wenzangu maana wako field sasa hivi. Tulikuwa tunakaa tunasikiliza. Yaani ni hivi, huyo ni Mungu, tena ni Mungu ambaye amekuja kutukomboa. Zumaridi kumbe sio mtu wa kawaida. Akasema tena mimi sasa hivi na ujasiri wa kusimama nikamhubiri Zumaridi zaidi yenu nyinyi ambaye mnamsikiliza kila siku. Akasema Zumaridi ni kama unavyoweza kuwa na mgonjwa yuko mahututi, unaambiwa mkimbize Muhimbili haraka sana ili apate uponyaji wa haraka haraka. Kwa hiyo kwa Zumaridi ndo kuna kila kitu. Aisee nimekubali. Alipiga simu juzi mama, yani hakuamini, akasema wewe ndo unaongea, akasema nasema hivi na hayo ni machache, nitakuja.
alikuwa anasikia radio.
Alikuwa anasikiliza.
Umeona? Wanasikilizaga wengi mpaka wachungaji wanakaa hivi. Wanasikiliza mpaka nchi za nje. Hii. Wewe unapenda injili kama hii, mtu ataacha kusikiliza. Akisikia injili kama hii ni jinsi ninavyoifafanua kwamba kumbe kweli hivi. Mtu anasema yeye ndio maana tunarogwa, ndio maana hivi na hivi, anaanza kurewind kwa Yesu amerogwa mara ngapi? Ana mateso gani? Anatembea na paka kila siku, paka, mabundi, mafisi, majoka, manini, makoto mabaya. Na rewind sema kweli, ngoja nigeukie upande wa pili nione.
Kuza mfalme. Wanaisikiza ile redio watu wengi mno na wanaikubali. Wao siku tatu watu 700. Soma msomaji.
Amina. Je, pepo aweza kuwafumbua macho vipofu?
Pepo aweze kufungua macho vipofu? Kipindi cha Yesu hicho. Pepo aweze kufungua macho kipofu. Yanaambizana wao kwa wao. Mafarisayo kwa Mafarisayo. Yakaanza kupishana, hamna. Pepo anaweza kufungua, yakaanza kuangalia matendo aliyokuwa anayatenda. Wakiangalia maneno aliyokuwa anayahubiri yana ufahamu wa juu. Wakafu wanakuja kuangalia na matukio yanawagonga. Hapana. Kamtumisha msali vizuri. Ndivyo ilivyo leo. Je, kama mfalme na pepo, Swede na pepo wanakuja wangapi na magonjwa hapo namuona Mungu? Wanakuja wangapi na mateso hapo namuona Mungu? Si ni wengi watumishi wa Baba? Sasa pepo gani? Je, mlikuwa mna makanisa? Mlikuwa msali? Mlipata uzima? Mlipata mafundisho kama haya? Sasa nakwambia mwanadamu, simama. Mungu amerudi duniani, usicheze. Kabisa. Ni bora kama kufa ufie kwa Bwana uende mbinguni. Ufie kwa Bwana, ng'ang'ania. Kama kufa ufie kwa Mungu, uurithi ufalme wa milele. Kwa kufia mitaloni huko, kufia vilabuni, katika ulimwengu hivyo ni vilabu, katika ulimwengu wa roho, ulevi tu, unaingia ibada tu kumechanganyikiwa, hujachukua hata moja. Hakuwa hata moja unachukua akili hapa, mafundisho mafupi tu, lakini si nimekupa mwanga mkubwa sana. Haya tuliyokufundisha hapa ni mafupi, lakini tayari umepokea mwanga tena mkubwa kwa hali ya kufundisha leo. Tukuja ufalme zaidi. Kwa Yesu alifanya kazi na alikutana na wapinzani. Na wapinzani yao walikuwa ni Mafarisayo. Alikuwa ni shetani, na mpinzani hawezi, mpinzani siku zote katika upande wa Mungu huwa ni shetani. Mpinzani siku zote katika upande wa Mungu huwa ni nani? Mtu yoyote anayempinga Mungu ni nani ndani yake? Shetani ndani yake, sio yeye. Yeye anajua anaongea kama yeye, anatumiwa na yule adui. Kwa kipindi cha Yesu Kristo palikuwa na upinzani mkubwa kati ya shetani pamoja na Mungu. Mungu ndani ya Yesu Kristo, shetani ndani ya Mafarisayo. Walikuwa wanaipinga injili ya kweli ya Mungu Baba. Hawaitaki waisikie katika ile nchi, mpaka wanasema tutaki mafundisho yako tuyasikie hapa. Wakafanya mambo makubwa, ziaka za ajabu, mpaka Yesu akawa alichanganyikiwa ufahamu. Umesikia taji la miiba, sio kama limbebesha taji la miiba kimwili hivi, sio hilo. Taji ya miiba maana alichanganyikiwa ufahamu wake, akabebeshwa taji la miiba katika ulimwengu wa roho. Ufahamu wake uliyumba baada ya kupokea maneno makali ya waandishi, Mafarisayo, viongozi wa dini waliokuwa wanaipinga imani yake. Hasa leo ni nani ambaye amekuja duniani tofauti na jina la Yesu? Ni nani aliyekuja ulimwenguni tofauti na jina la Yesu? Jina la Yesu lina upinzani kwa dunia nzima, lina upinzani. Dunia inarudia tena jamani, nisikie kwenye redio. Jina la Yesu lina upinzani dunia nzima. Kwa nini pasio na upinzani kati ni shetani na Mungu? Ndio ujue sasa, shetani ameshakaa kule. Mungu amerudi kwa jina jipya. Na aliwaambia ndani ya Yesu Kristo, mimi nakwenda, nitarudi kwa jina jipya. Sitarudi kwa jina hili, nitarudi kwa jina jipya. Wanadamu ufahamu wao wanamsubiri Yesu aje katika mawingu ya kibinadamu, wakati Yesu ameshakuwa roho. Yesu aweze akaja katika mwili wa kibinadamu. Mwili wa Yesu Kristo umeshalala chini, umezikwa, una kaburi, kila kitu umezikwa na jeneza. Yesu ameshakuwa roho. Haiwezekani mwili wa kibinadamu ukatokea mbinguni hata siku moja. Lakini angalia dunia ilivyochanganyika. Mafumbo haya Biblia ni mafumbo. Dunia inamsubiri Yesu mpaka leo katika mawingu haya. Ina maana Yesu atakuniambia atakuja kutoka mbinguni na mwili wake wa kibinadamu. Kama atakuja na mwili wa kibinadamu, basi mbinguni ni kama dunia. Mbingu hazina uishi mwili kama huu, unaoza na kuharibika, kuchafuka Mbinguni hakuna maji ya kuoga, hakuna chakula, hakuna choo. Kama Yesu atarudi atarudi katika mwili, tumuone kwa macho hivi na sura yake tuione hivi kama jinsi alivyokuwa Mwarabu tumuone. Je, ataiokoaje dunia? Ashukie hapa Mwanza au pili mpaka tuwaeleweshe, aende si Kongo au pili mpaka tuwaeleweshe, aende kwanza, watamuelewa, watamkimbia wote, watatawanyika. Kwa hiyo kinachokuja, wanadamu sikilizeni sana, kinachokuja ni roho, ni roho. Roho, lakini inakaa ndani ya mwili mwingine. Hata Yohana Mbatizaji yeye hakubatiza, aliyekuwa kitenda ndani ya Yohana ni Eliya, ni Eliya. Watu wakasema tunamsubiria Eliya aje, kwa sababu imeandikwa mpaka Eliya aje kisha mwana wa Adamu atakuja. Kwamba Eliya aje kwanza asafishe nini? Njia, imeandikwa, ndipo atakuja mwana wa Adamu. Sasa Eliya hakushuka kimwili, walimsubiri Eliya aje kwa macho atoke mawinguni, ndipo aambie mimi ni Eliya, nimekuja kutangaza mambo ya Mungu yaliyokubalika. Sababu nilikwenda na mwili wangu mbinguni, sasa nimerudi tena duniani. Lakini Eliya alikuja akamtenda jeuri. Wanadamu mnavyofikiri ni kinyume na mawazo ya Mungu.
Amina.
Mawazo ya mwanadamu huwezi kulinganisha mawazo ya Mungu.
Amina baba.
Eliya alikuja katika roho, akaingia ndani ya mwili wa Yohana Mbatizaji, akasafisha watu, akahubiri watu, akawaambia siwezi kulegeza kidamu ya viatu vyangu, yupo nyuma yangu ajaye ndio Baba. Huyo ndiye mamlaka yake ipo kubwa. Atukuze mfalme Zumaridi. Sasa watu kwa sababu walikuwa wanaona mwili wa Yohana wanauona kila siku. Ni kama leo yule mtoto alishukiwa Ibrahimu, mwili wake tunaujua. Angekuja hapa ndugu yake wa Tabora au wa Nzega au wa Bukoba, angefika tukamwita Kevi. Kumbe ndani kuna Ibrahimu sio Kevi.
Na ilifanyika hivyo baba, walikuwa wanamuita Kevi.
Na sasa na eti Ibrahimu imo ndani yake roho. Ndivyo ilivyofanyika kipindi kile. Eliya alishuka Mtishbi katika roho, akauvua mwili wa Yohana, wala hakujitambulisha. Wala hakujitambulisha. Kita Yohana anaitika, Yohana anaitika kimya kimya, ili watu wa damu wapige wokovu. Shangeti Yesu ameshaingia duniani, pa afu Eliya hajaja. Kumbe kaja ameingia ndani ya Yohana, akapiga kazi kimya kimya, kuwafunga wanadamu fahamu, wala wasingeamini. Ndipo watu walipotokezea mzee wa siku ndani ya Yesu Kristo. Wanadamu walikataa, wakasema haiwezekani mpaka tumuone Eliya. Yesu akajibu, Eliya amekuja, mmemtenda jeuri, kaja mimi. Kumbe alitenda ndani ya nani? Ya Yohana Mbatizaji. Ndivyo ilivyo leo, watu wamsubiria Yesu kwenye mawingu, na aliyesema nitakuja sio Yesu, ni Mungu ndani ya nani? Ya Yesu. Uongo, uongo. Mbona wakasubiria Eliya aje, wakasubiria nani aje? Eliya ameshatua siku nyingi kimya kimya, bila kuwatambulisha wanadamu, angempinga, yasingeamini, ana shingo ngumu. Kwa hiyo akafanya kazi kimya kimya ndani ya nani? Ndani ya Yohana. Ilikuja kutambulika ameshamaliza kazi. Yohana, Eliya akarudi mbinguni. Atukuza mfalme Zumaridi. Ndipo Yesu akatokezea. Yakakataa, hakuna Eliya tutamwona bado mpaka tumuone kwa macho. Unaona sasa, yanapingana Mungu amuone Eliya kwa macho haya, wakati Eliya ameshazikwa. Eliya ameshaondoka hapa duniani, ameenda juu mbinguni, mwili wake uliozea huko. Wanataka uone mwili wa Eliya ndio waamini wanadamu. Watu ina maana mpaka leo watu, kuna wengine mpaka leo hawajaamini hata Yesu waamini. Pamoja na kuandikwa mpaka leo mamtu mengine duniani yanasema mpaka tumuone Eliya. Yapo mpaka leo mamtu pamoja na andiko haya. Yapo yanasema mpaka tumuone Eliya kaja ndio tumuone Yesu. Lakini Yesu aliwaeleza Eliya amekuja, mmemtenda nini? Jeuri, Ndani ya Yohana nani? Mbatizaji, kusafisha njia. Na ndivyo ilivyo leo, wanamsubiria Yesu mawinguni, watakaa mpaka watazeeka, watakufa, watoto wao watakufa, watoto wao watakuwa vitukula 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 vinyinyinya na vichecheche, hawatamuona hata siku moja, hawatamuona Yesu kwa macho ya kibinadamu. Ndio maana ikaandikwa kila jicho litaniona, sio macho, jicho. Na jicho ni jicho la kinabii. Kila mtu mwenye unabii aliyejaliwa na Mungu kama ya unabii ataniona. Na ndivyo ilivyo leo hapa, manabii wote wameshamuona Mungu ndani ya Zumaridi. Kwa Yesu akamaliza kazi katika utawala wake, akawaachia mitume lile agano, akawaachia mitume akaliendeleza. Endelezeni sasa, mimi naondoka, naenda kwa Baba, kazi ambayo Mungu ameituma duniani nimeimaliza. Wale wote waliosikiza wameenda kwa Baba, isipokuwa ni mwana mpotevu peke yake, ili andiko litimie. Sasa unapaka mtu ameongea hayo, watu bado anasema kazi niliyotumwa nimeimaliza. Kaongea nimeimaliza, bado watu wanang'ang'ania kati ameshawaambia ameimaliza. Aliyebakia ni mwana mpotevu, ndio hawezi kurithi, maana alikataa. Ili andiko litimie. Na waachia Roho msaidizi wenu, mimi naenda, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kila mwanadamu yote atakayekubali ataokoka, atakayekataa atahukumiwa. Maana mimi duniani sipo, simo tena ulimwenguni, mimi naondoka, naenda kwa Baba. Ninawaachia Roho atakuwa msaidizi wenu. Hao makina Petro, makina Filipo, makina Yakobo, makina Paulo mtume, kina Kefa, kina nani Yohana, wakaachiwa kazi na Yesu Kristo. Yesu akapaa mbinguni. Kabla ya kupaa Yesu kuondoka kwenda mbinguni, aliwaaga, maana siku yake ya kuondoka alijua. Akawaita kikundi chake chote cha mitume, akakaa nao, akawaaga, akawapa na sheria na taratibu za utendaji wa kazi. Kisha akamaliza, shwa, mwili ukaachia, roho ikaenda, mwili ukazikwa.
Amina.
Sasa wanadamu mpaka leo wanasubiria mwili wa Yesu, wameng'ang'ania mpaka tumuone. Kila jicho atakuja, kila jicho hakitamuona. Jicho ina maana utafumba jicho moja, uone jicho moja. Jicho si ni moja, jicho ni moja. Hakuongelea jicho kama hili, aliongelea jicho la kiroho, maana yeye atakuja katika roho. Alisema nitarudi, atarudi katika roho, na aliongea ndani yake ni Mungu, nitakuja katika roho na kila jicho itaniona. Leo mtu hapa katika roho vizuri, pa anaona katika roho vizuri, pa anaona. Nimeona Mungu bora simba, nimeona Mungu bora jua, nimeona Mungu bora mwanga, nimeona Mungu bora upinde, nimeona Mungu bora nini. Unaona, kila jicho litaniona, na watu leo hapa kanisani wanamuona.
Amina Baba.
Wanamuona watu kanisani Mungu wa Zumaridi, wanamshuhudia.
Amina.
Kuna wengine wamemuona kupitia uzima uliopata, kuna wengine wamemuona kupitia maramani wanayoyaona, wengine wamemuona kupitia ramani walizosomewa.
Amina Baba.
Ramani tu ambazo umesomewa, umemuona Mungu kupitia ramani yako imesomwa na ukaielewa. Kwa hiyo umemuona Mungu kupitia ramani uliyosomewa na watoto wadogo walikuzidi umri, ukamwona Mungu hapo.
Amina.
Umemuona Mungu kupitia usingizini mwako humo umelala, ukatokea kina madamu wema, ukatokewa na Mungu. Mimi ni Mungu nimekuja kuwaita duniani. Madamu wema siku ya kwanza kuja, Mungu akaenda kumtokea usingizini, akaamua akasema naye. Mungu azumariki. Unaona? Kila jicho litaniona. Jicho la roho, sio jicho la kibinadamu. Kwa Mungu amekuja duniani, wanadamu wanapenda giza. Hata kitabu cha Amos kimeandikwa. Watu wanapenda wanamtafuta Mungu wakati siku ya Mungu kwao.
Kesho nitawafundisha kesho muone sasa kipindi cha nani, kitabu cha Amos kilivyowatukana mpaka wanaoimba, mnapiga kelele nyinyi. Nyimbo zenu ni chukizo, makutano yenu ya dini chukizo mbele za Mungu. Imeandikwa na makutano mpaka leo yapo na imeandikwa humo kitabu cha Amos, makutano yenu ya dini ni chukizo mbele za Mungu. Na mpaka leo watu wana mikutano ya dini, makutano wanakutana hivi, si nani nani, si nani nani, dini hii, dini hii, dini, wanaanza sasa, wanaimba Yesu, wanaimba Roma, wanaimba si nini, AKT, wanaimba nini. Mungu amesema hayo ni chukizo kwake. Imeandikwa kwenye maandiko. Kesho nitakuletea. Nataka nitembee na maandiko, maana sasa wamenichosha wanaongea kwenye redio. Nataka nitembee humo kwenye maandiko na mimi sasa nawagongea humo humo. Yuko na mzee Kefa. Na nataka nimzidishie mafunuo mtumishi wa Mungu, maana ameshaanza kufahamika kwenye redio. Nataka nimzidishie mafunuo, nimzidishie mafunuo. Ila hapo kaa kwenye redio hivi mpaka wanaosikiliza wasisimke, wachanganyikiwe, wapande gari. Ni wapi huko jamani? Mbona ni kweli tupu inaongelewa mahali hapa? Mwanzo 1:1. Na Mungu amtushushia mwandishi wa habari. Anapo mwe mnasikiliza redio watumishi mnapitwa. Sikiliza ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Usidanganywe Zumaridi muongo. Si hakuna uongo, huu ni ukweli.
Amina.
Kama alimpinga Yesu, lazima babako ampinge. Na kwa nini jina la Yesu haina upinzani duniani? Wakati ufalme wa Mungu na ufalme wa giza, yani lazima yake kuna upinzani mkubwa sana pale. Hasa leo ukiingia katika jina ile hakuna upinzani. Leo limetokezea tu jina teule takatifu limeanza kuinukiwa, ndio mjue hilo ndio jina kuwaokoa. Hilo ndio jina la kuwasamehe. Hilo ndio jina la kuwabebea dhambi zenu duniani. Huwezi kusema kwamba Yesu alibeba dhambi zangu wakati kipindi Yesu anaondoka au kuwepo. Dhambi unazozifanya leo Yesu hayupo. Atazibebaje dhambi zako Yesu kati hayupo? Eti Yesu alimaliza pale Kalvari. Tumeshapata ushindi. Yaani wewe uzini, unywe pombe, uue, eti Yesu pale msalabani ameisha. Yanaishaje msalabani kati Yesu kipindi yupo, wewe ukuwepo? Yaliisha kwa wale waliombeba, waliomkubali, walioshuka na kuacha dhambi, waliojishusha kwa Yesu Kristo na kuziacha dhambi. Hao ndio waliomwona nani? Mungu ndani ya Yesu. Na Yesu kipindi hicho alikuwa ni mlango wa kondoo. Kila atakayemsikiliza lazima amuone Mungu. Kila atakayejishusha chini ya mkono wa Kristo kipindi hicho walipona magonjwa. Ndio maana una imani ndiyo pona. Huna imani usikae hivyo hivyo. Kwa hiyo watumishi wa Baba, huu wakati ulionao sio wakati wa kurudi nyuma. Huu ni wakati wa kusonga mbele. Tumekutana na Mungu wa kweli ambaye hashindwi kamwe, Mungu wa majeshi, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Mungu anayemtumia Yesu ndio Mungu leo anamtumia Zumaridi kwa wakati huu tulionao. Mungu aliyemtumia Daudi ndio Mungu anayemtumia Yesu Kristo kwa kipindi chake. Mungu anayemtumia Nuhu ndio Mungu aliyemtumia Ibrahim. Mungu anayemtumia Ibrahim ndio Mungu anayemtumia Adamu. Alikwambia kwamba yeye ni Alfa na nini?
Na Omega.
Mwanzo na nini?
Na mwisho.
Huu ni mwisho. Sasa ina maana katika hili agano la mwisho tutembee kwa watu ambao wameshakufa kweli? Tutaweza yani wewe uongozwe na marehemu? Hivi wewe katika ndoa yako mume wako amekufa, ataiongoza ndoa aliyekufa mimi kaburini? Lazima utazini, utaenda tu nje. Lazima utafunga ndoa na mume mwingine, utavaa na shela. Utasahau na yule aliyekufa. Sasa wewe unaanganizwa kwamba utembee na maiti ambao haiongei.
Ikakupelekea mbele za Mungu, ambaye haiwezi kubeba shida zako, haiwezi. Hii imeshakuwa maiti, roho iko mbinguni, haiwezi kuzibeba shida zako, magonjwa yako, mizimu yako, kafara ulizozitoa, waganga kienyeji, dhambi zako zote. Maiti haiwezi kubeba, maana haiongei, haina uhai. Chenye uhai kimeshaenda mbinguni, kimeshamaliza kazi duniani na kimevikwa taji mbinguni la uzima, taji la ushindi. Mtu ameshavikwa taji la ushindi, amepewa ushindi mbinguni. Wewe unasema kwamba eti kwa jina la Yesu niokoe Baba Mtakatifu, niokoe Mtakatifu, Mtakatifu ushie mahali pa juu. Atakuokoaje wakati yuko mbinguni? Mbinguni kule hakuna kwanza mtu akishakuwa mbinguni, mambo ya dunia ni hana. Ajue hata hilo. Mtu anayekaa kuzimu, akifika kuzimu kule, dunia inafutiwa. Mpaka tena akija kama bado ana mwili duniani, akija duniani hivi tena ufahamu unakuja duniani. Akienda kuzimu tu chwa, ule ufahamu wa duniani wote unapigwa chini. Mpaka tena atumwe kuja duniani kwa kuangusha magari. Anapata tena kwa kile ufahamu kuja kuangusha magari. Akishaenda tu kule pa. Ndivyo ilivyo katika mwili, katika mbingu. Yesu alipoingia mbinguni, akabidhiwa kazi nyingine, akavikwa taji la ushindi. Vita umemaliza mwanangu katika wakati wako. Umepambana duniani, nimeona kazi yako njema. Vua taji, njoo nikupe malipo yako. Chukua ndege ya kifahari, chukua gari la kifahari, chukua jumba la kifahari, chukua nini la kifahari. Kazi nayokupa ni kazi hii. Alafu mtu huyo huyo ambaye amekabidhiwa mpaka matuzo ya ushindi, wewe hata duniani unampa kazi. Ambaye ameshashinda, kama ni joo kavikwa, kama ni kofia ya ushindi kavikwa, kama ni nini kapewa tuzo, kapewa tuzo mbinguni ya ushindi. Amepambana duniani mpaka kafaulu kuwapeleka mbinguni wanadamu waliomkubali. Halafu wewe duniani tena unaangania kumuita wakati ameshamaliza kazi, atakusaidiaje? Sasa leo tumeletewa jina jipya, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mungu amekuwa ametuletea, tunapaswa tufungue roho zetu. Watu wote wa Tanzania mnaonisikiliza, watu wote dunia nzima mnaonisikiliza, Afrika Mashariki mnaonisikiliza, Afrika Kusini, Afrika wapi mnaonisikiliza, mnatakiwa mtambue kama Mungu ameingia Tanzania, tena ameingia ndani la bodi la kike, amekuja kuwapa wanadamu uhuru wao. Maana tuliishi kitumwa miaka mingi, miaka mingi tuliishi kitumwa, tulitumwa, tuliishi kitumwa. Shetani alitutumikisha, iwe ni kwenye ndoto tulitumikishwa. Mnaota ndoto mbaya za majoka za kukimbia, mara mapangoni, unaota kama kaburini, unaota unaroga, unaota unapaa, unaota yote, yani tulikuwa tunatumikishwa. Mara unaota majini mahaba yamekukalia usiku kucha, mara unaota majinamizi yanayokandamiza usiku kucha. Mmemaliza waganga na waganguzi, majinamizi yanakubana mpaka unataka kufa. Lakini huko ndani ya Yesu unataabika na majinamizi. Huko ndani ya Yesu unataabika na ndoto za majini mahaba. Huko ndani ya Yesu unataabika na kuloga usiku kucha ulali, bati natembelewa usiku kucha. Hiyo jina kama ina nguvu, inakuwaje tena shetani yaje kutembelee kwenye mji wako? Inakuwaje ukae na misukule ndani kama jina inafanya kazi? Inakuwaje uzike mtu kisha bado msikie matokea? Umezika kabisa kwa jina hilo hilo, tena mmemwimbia nyimbo na neno likatokea, lakini mtu mnamzika, mnashangaa ametokea sehemu fulani, ameonekana katokea Nyanguge, tena amepiga na watu, wakati mmemzika kwa jina hilo hilo. Ina maana Yesu amekuwa kucheza kiasi hicho. Yesu amemaliza muda wake, na ndio maana jina lake limekuwa kama jina la Musa, limekuwa kama jina tu la mwanadamu wa kawaida ambaye ana nguvu ya Mungu, sababu ule uungu au ile mamlaka iliyokuwa ndani ya jina haimo, limebakia Jina likishamaliza kutenda kazi, ile mamlaka na ule utawala ndani ya jina unahamishwa. Linabakia jina kavu, halina utawala wala mamlaka. Maana utawala kipindi hicho umeshaisha. Kwa ule utawala unahamishwa ndani ya jina, na ile mamlaka ndani ya jina linahamishwa, ile mamlaka inahamishwa, linabakia jina kama la Ali, Hasani, nani, linabakia jina kama la Esther, Mariamu, nani, linabakia jina tu. Ile mamlaka kipindi utawala wake upo, mamlaka inatolewa, inabakia jina kavu, halina chochote kile. Na ndio maana haliwasaidii wanadamu, haliwakomboi, haliwabariki, haliwaponyi, linazidi kuwakandamiza. Mnaita mpaka makoo yanakauka, mnasala sali mpaka mnafunga na kuomba. Mwamini Yesu, utaamini mpaka utachoka. Matokeo yake sasa viongozi wanaenda sasa kwa waganga kienyeji, wanaenda kuchukua mairizi na kuzindika makanisa. Mtu anazindika kanisa ili kanisa lake liwe na watu wengi. Mama ntilie azindike ntilie yake. Je, watu? Mama ntilie azindike ntilie yake pale mlangoni, watu wajae. Na mchungaji unazindika kanisa, unatumia jina la Yesu kama kivuli, lakini kanisa lako limezindikwa kuvutia watu. Unatumia jina la Yesu kama kivuli, kama mkoti tu kujifichiamo, lakini una ilizi kiunoni. Muuza dagaa na ilizi, mchungaji ana ilizi. Muuza duka na ilizi, mchungaji ana ilizi. Anayegombea sijui diwani sijui ana ilizi, na wewe mchungaji una ilizi. Sasa nani anamwokoa mwenzie? Kama mchungaji una ilizi na mfanya biashara ana ilizi, je, utamkomboa kwa lipi? Utamwambia Yesu anaweza? Utamwambia Yesu anaweza kati umekutana naye kwa mganga kienyeji? Tuongee ule ukweli. Utamwambia Yesu anaweza? Yesu anaweza. Wakati mmegongana kwa mganga wote mtaa, wote kabizwa ilizi, wote kabizwa ilizi. Alafu unakuja kumwambia Yesu anaweza, hawezi akakuelewa. Atawezaje wakati una ilizi? Kama Yesu anaweza, aweze peke yake bila ilizi, toa ilizi. Tuone kama ataweza kuletea watu. Atukuze mfalme. Nesi ana ilizi ili apate marupurupu pale kazini. Na wewe mchungaji una ilizi. Kondoo wako ana ilizi, na wewe mchungaji una ilizi. Na wewe unapaswa kuwabadilisha watu kutoka katika giza na kuwaweka katika nuru. Tena unazidi kuwatokomeza katika giza, sababu giza umelivaa. Fanya biashara amezindika, ametoa makafara ya wanadamu, na mchungaji katoa makafara ya wanadamu. Nisikilizeni kwa makini wasikilizaji wote nchi za nje, wapi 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 pote. Yesu anaokoa, Yesu anabariki, Yesu anaponya, Yesu anaweza. Anaweza kati wewe mwenyewe umeshikilia madawa hapo ulipo.
Sema baba.
Anaweza kati wewe mwenyewe hapo ulipo umeshonezewa ilizi kwenye ngozi. Umechanwa ngozi ukazamishwa ilizi ikashonwa. Umewekewa masindano humu kuvuta watu. Dunia inatoa makafara na wewe mkombozi tena unatoa kafara. Nani atamkomboa mwenzie kumtoa gizani na kumweka nuruni? Maana Mungu anasema siji kwa ajili ya kuchinja au kuiba, na kuja niwape uzima wa milele. Siji kwa ajili ya kuchinja au kuiba, na kuja ili niwape uzima nini? Wa milele. Lakini wale wanachinja na kuiba. Kama unasema Yesu anaweza, na ilizi, wewe ni mchinjaji. Unachinja roho ya Bwana, unaizidi kuipeleka kuzimu, wala uendi mle kuikomboa, unaenda kuibia pesa, unaenda kuiba zaka na zabihu, kwa sababu Alizindika kanisa, kuna zindiko pale kanisani. Leo anasema Bwana Yesu anaweza, kuna zindiko ndani ya kanisa. Nani atamuokoa mwenzie jamani dunia hii? Jamani, nani atamuokoa mwenzie? Na wote wanasema kwa jina la Yesu, wengine ni majoka. Tunaona kwenye mitandao kwa jina la Yesu majoka. Lakini wanasema kwa jina la Yesu, wanatumia majoka. Wengine tunaona kwenye mitandao, Misukule wamejengelea kwenye madhabahu. Wengine kwa jina la Yesu wanapulizia watu dawa za mbu. Kwa jina la Yesu, maagano hayo. Kwa jina la Yesu wananywesha deto. Kwa jina la Yesu tunaamini katika hilo jina. Katika hilo jina tunakomboa, tunapataje ukombozi? Watu wanasema kwa jina la Yesu, wengine wanawekewa mpaka mbegu za kiume wanazinywa kwa jina la Yesu. Haya, wengine wanasema nimetokewa na Mungu ili nijaze dunia. Anapiga mabinti 20 na kitu mimba. Ametumwa na Roho Mtakatifu aijaze dunia kwa jinsi hiyo. Yote yapo kwenye mitandao. Na wote wachungaji wamekamatwa. Aliyekuwa anampa sehemu za siri, anavuta mpaka ule utukufu anakuwa nao mdomoni kwamba ni upako wa umezi. Kwa jina la Yesu, matukio makubwa kama hayo yanafanyika ndani ya jina la Yesu Kristo. Je, wanadamu wataponaje? Na mwanadamu ataaminije akienda kwenye jina la Yesu anakutana kitu kama hicho? Hata akija kuingia kwa jina la Yesu haamini. Mambo aliyokutana nayo mara deto kwa jina la Yesu, mara anampuliza dawa ya mbu kwa jina la Yesu, mara anampa mbegu za kiume azinywe kwa jina la Yesu, mara amezaidi watoto wengi ndani ya kanisa kwa jina la Yesu. Anashikiliwa na jeshi la polisi, anaongea kwamba nimetumwa na Mungu niijaze dunia kwa jina la Yesu. Sasa niambie, tusimamie wapi? Na ndio maana Mungu amekuja kwa jina lingine, imeshachafuka hilo. Na ndio maana aliongea, nitarudi kwa jina jipya. Hilo alijua Mungu, nikishamaliza ndani ya jina hili, shetani atafanya yake ndani ya hilo jina. Na ndio maana akawatambulisha wanadamu kwamba ninaenda, nitarudi kwa jina jipya. Matukio makubwa kama hayo, muuza meza sokoni anairizi, mchungaji anairizi. Wakati wewe unapaswa mkomboe muuza meza, umhubiri habari za shetani, maana imeandikwa amelaaniwa yeye amtegemea mwanadamu kwa kinga yake. Halafu wewe mchungaji unairizi, wakati Biblia imeandikwa amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu kwa kinga yake. Kwa wewe mchungaji umelaaniwa na kondoo amelaaniwa, watu wote tunakuwa gizani. Kipofu akimwongoza kipofu, wote mnadumbukia shimoni. Maana wote mnaenda katika ziwa la moto. Aliyekuongoza na irizi, na wewe mwongozaji una irizi. Huwezi kuiacha irizi. Sababu anayekuongoza na irizi. Kwa hiyo kipofu akimwongoza kipofu, wote katika shimo, wote katika tanuru, wote mnaenda kuchoma moto wote. Kuanzia baba, ndio maana kitabu cha Musa kimeandikwa, ninawapatiliza wana maovu ya baba zao. Kwa hiyo watoto wanahukumiwa kwa maovu ya baba zao wa kiroho. Imeandikwa, nawapatiliza wana maovu ya baba zao. Maovu ya baba zao yamewakumba mpaka watoto. Wana waliwaamini, kumbe waliaminishwa kitu fake, si original. Wakaaminishwa kitu fake. Kumbe mtu alikuwa anaongoza kazi ili ashibishe tumbo lake, asomeshe watoto, lakini alikuwa na habari ya roho kuipeleka mbinguni. Maana ukweli wa Mungu ndani yake ulikuwa haumo. Yeye alikuwa anaongoza roho, anakwenda shule kusomea, anaongoza roho ili wanadamu duniani azidi kuwapoteza na kuangamiza. Na siku moja akachome wote moto, wakutane jehanamu pamoja na kiongozi wa dini. Wanakutana wote kwa moto unaungua, au wanakutana wote kuzimu, wanateketea kwa wanaliwa nyama na shetani kuzimu, kwa sababu walikuwa wanafanya kazi moja, kazi na idara. Mungu amekuja kuokoa.
Wapi kote, nisikizeni kwa makini. Naongea hapa ndiye mfalme Zumaridi. Sio mtoto, ni mfalme Zumaridi anaongea. Huu ni udanganyifu. Watu wajipatia pesa nyingi kwa habari ya jina la mtakatifu aliyemaliza kazi. Wanajipatia mafao, wanajipatia pesa kwa habari ya jina la mtu aliyemaliza kazi. Inakuwaje wewe unatumia jina la mtu aliyemaliza kazi? Kwa nini usitumie jina lako kama wewe? Kama kweli Mungu amekutuma, basi Mungu na aseme na wewe. Kama amekutuma Mungu, inakuwaje utumie unabii wa Ibrahim? Inakuwaje utumie unabii wa Yesu Kristo? Inakuwaje utumie unabii wa Isaya? Kama umetumwa na Mungu wewe, tumia unabii wako uliotumwa na Mungu. Sema yale ambayo Mungu amesema na wewe kwa habari ya agano la saba. Sema hayo ambayo Mungu amesema na wewe akafunga na wewe mkataba. Funua hayo, usiangalizie. Hili agano ni jipya, na ndio maana mambo ya hapa hatuangalizii. Tunashusha roho kutoka mbinguni, hatuangalizii. Tunapambana watu waenda kuzimu, hatuangalizii. Watu wanaenda mbinguni kwa taarifa, hatuangalizii. Sababu ni agano jipya na mambo mapya, na Mungu ameshuka chini ya jua kutenda kazi mwenyewe. Hatuangalizii. Makerubi wanasoma ramani. Tukiangalia kipindi cha Yesu, kerubi hajasoma ramani kipindi chote, kerubi hajasoma ramani kipindi chote, Mungu hajashuka duniani. Lakini leo Mungu ameshuka duniani. Tena ameweka kiti chake cha enzi, hatujaangalizia tangu agano la kwanza mpaka leo yamekuwapo agano la mwisho. Leo anashuka kina Ibrahim kutoka mbinguni, hatujaangalizia. Leo anashuka kuzimu, tuweke taarifa, hatujaangalizia. Hata maombi tunayoyaomba hatujaangalizia paachia. Vyote ni vipya. Hata maombi ya kufuta wachawi hatujaangalizia. Maombi ya kupiga sambaza hatujaangalizia. Piga fukia hatujaangalizia. Ni mafunuo kutoka Yerusalemu. Yote ni mapya. Lakini ukiangalia watu wote kwa jina la Yesu wameangalizia matukio yao ya kuangalizia utendaji wa kazi wa watumishi waliopita. Yote ya kuangalizia. Kama mtu mwana Mungu, kwa nini unaangalizia? Tenda kama wewe, Mungu akupe mafunuo yako mapya. Hapo utaamini kama kweli wewe ni mtumishi kutoka juu. Lakini kama mafunuo yako unatoa kule, utendaji wote ni kule, hakuna. Sidanganyiki mimi. Hakuna kitu kama hicho. Kila mambo na kila wakati na mambo yake. Wakati wa Adamu mambo yake, Musa na mambo yake, kila mtu mambo yake aliyojaliwa na Baba. Mungu hapungukiwi. Mungu ana mambo mapya kila siku. Anakuambia mimi Mungu ni wa kila rangi. Nakuja kwa rangi, nakuja kwa rangi, nakuja kwa rangi, nakuja kwa rangi. Leo tuna watu walikuwa misukule. Tumeangalizia wapi? Tumeangalizia wapi? Yesu alifufua. Akafufua. Yesu hajatoa watu misukule. Yesu alifufua. Lakini Zumaridi leo anatoa watu misukule, anatoa kuzimu, anarudisha duniani. Sijaangalizia. Hiyo ni professional. Imetoka juu kwa Baba. Sijaangalizia mafundisho nayofundisha hapa. Sijaangalizia kwa mtumishi yoyote. Sijaangalizia, bali ni mafunuo toka kwa Baba. Ni mafundisho toka mbinguni. Sijayaangalizia kwa Musa au kwa Ibrahimu au kwa Isaka. Ni mafunuo yanayotoka katika ufalme wa Mungu, yanakuja duniani, yanafunuliwa, unapewa kitu kilichomenywa. Kisha jiangalizia. Lakini watu wote wanaangalizia. Wanaangalizia vilema, wanainua, wanaunda.
Wanaangalizia kwa Yesu, kwa mitume, wanatengeneza watu, wanaanza ameinua kilema. Wewe tunataka mafunuo yako ambayo Mungu amekupa. Kama kweli umetokewa, usiangalizie huko, ya kwako yatoke juu yako. Sisi hapa hatuna maombi ya kulingana na wale.
Amina baba.
Maombi yetu kutoka sogea, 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 unaweza kushambulia. Kwa Yesu alisogeza?
Hapana.
Kwa Musa alisogeza?
Hapana.
Ibrahimu alisogeza? Kwa Nuhu alisogeza? Daudi alisogeza? Sasa tumeangalizia wapi? Si unataka juu direct?
Amina.
From wapi? Juu. Kikashuka funuo hilo. Mwanangu, maombi yangu ni haya. Sambarati, sambaratisha, sambarati, sambaratisha, oh, sambarati. Haya, tunavunja, vunja, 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 kafara, maagano, tambiko, vunja, bomoa, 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 nyonga, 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 sambaza, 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 sambaza. Sasa haleluya! Utatoa wapi? Ipo popote pale. Ni mafunuo toka kwa Baba. Sambaza. Kanyaga, tunakanyaga. Kanyaga. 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 Kuzimu. Kuzimu. Kafara. Mizimu. Kanyaga. Wachawi. Kanyaga. Fukia. Fukia. Makafara. Wachungaji. Haleluya! Tulipata wapi? Hayo ni mafunuo, wajaribu kuyaiga. Watapigwa na wacheka kama nyanya. Wacha iruke wasikie. Waogopa nini? Huu ni upande utandawazi. Watu wasikie, wachungaji wasikie.
Amina.
Kama wamejituma, hii ni dozi yao. Tukuze mfalme ZUMARIDI. Lazima tuongee. Huwezi kusimamia haya leo tuna utawala wa Magufuli. Haya utendaji wa Magufuli na wa Kikwete. Unaendana? Unaendana? Sijibu nalo wewe. Utendaji wa Magufuli ni kazi ya ajabu. Hata 200 sasa hivi mtu akupi. Hey, utendaji wa huyo jamaa haya, kila mtu na utendaji wake alivyojaliwa na Mungu. Kila mtu na wakati wake na utawala wake na jinsi atakavyokuongoza Mungu kutawala nchi. Wazi akaingia madarakani nani huyo Magufuli akaangalizia utawala wa Kikwete. Ameingia madarakani iweje? Anaangalizia utawala wa yule mtu. Ataangalizia utawala wa yule mtu. Kwa hiyo anasimama kama yeye, kama jinsi alivyoingia madarakani, anasimama kama yeye na yeye aonyeshe utendaji kazi mpya, watu wamkubali. Akija kupiga kura anapita. Sababu utendaji kazi ni mpya mzuri, ufurahisha watu. Sasa wewe Yesu kamaliza kazi, halafu unataka nitende kazi kama Yesu. Jamani. Basi bora Yesu angebaki tu, mimi nikawa sipo duniani. Akafanya yeye. Kila mtu na utendaji kazi wake aliyopewa na Mungu. Mimi angalia utendaji kazi wangu. Ukisoma kwenye maandiko basi ukuta. Leo watu wanasema na shetani kama maji. Hayaangalia kwa Yesu. Nani alienda kuzimu akasema na shetani? Sasa tumeangalizia na tumeyatoa Toa wapi haya? Hata shule hayapo. Humo hayamo. Watu leo wanasema ni shetani kama maji. Haya, leo kuna kama za kusafiri kiroho. Mtu anasinzia tu huyo pia. Haya, kwa Yesu ilikuwepo haya? Eh? Kwa Ibrahimu ilikuwepo haya? Huu ni utendaji wa kazi mpya ambao hatuangalizii, umetoka juu mbinguni. Hatuangalizii hata siku hii. Ndio ujue kwamba huyu ni Mungu amerudi. Na ndio maana mambo haya yanawachanganya wanadamu kwa sababu ni mapya, lakini ni ya Mungu. Imeandikwa wapi? Hasa iandikwe. Iandikwe mimi sema ndio nipo sasa hivi. Sasa iandikwe huko, mimi nilikuwepo huko. Hata Yesu katika utawala wake iliandikwa wapi? Si mpaka alipoanza kutenda. Alipoanza kutenda utendaji wake wa kazi Yesu ndipo ianze kuandikwa. Sasa leo niambie imeandikwa wapi? Mimi sasa hivi nipo duniani, imeandikwa wapi? Maana andikwa kwa mimi yangu mimi. Mimi Yesu yangu Yesu kuandikwa kule. Ulioandikwa kule ni unabii wangu tu. Lakini utendaji wa unabii ndio huu.
Amina.
Ndio huu na leo tunauandika sio humo. Tunauandika kwenye daftari zetu sio huko. Hii Biblia ni giza. Hiyo kama jinsi ipo nyeusi ndivyo hivyo. Nakwambia ndivyo ilivyo. Hata tu hiyo, wewe nikumenyia Biblia. Tunanyoa. Nakwambia tunanyoa kupitia mafundisho haya. Leo waliosikiliza huko wamepata kitu kikubwa mno. Hii Biblia ni nyeusi. Usifikie tengeneza nyeusi. Itengeneza tu. Yeye jua atengeneza. Hii hapa ni fumbo. Mtu yoyote anayeokolewa, mtu yoyote anayeokolewa huwa anakuja yuko hivi. Giza kabisa, haelewi mpaka aanze kueleweshwa. Anapokombolewa yuko hivi, anakuja anatakaswa hii rangi nyeusi, nyekundu hii. Tunaona nyekundu? Huu ni utakaso. Anaanza kusafishwa. Anaanza kusafishwa kupitia mafundisho. Anasafishwa. Huu wekundu ni utakaso. Unakuja huko giza hivi, huna mafunuo hata kidogo, humwelewi Mungu hata tone. Unakuja hivi, unaanza kueleweshwa hivi, unaanza kueleweshwa. Unaona haya maandishi, haya maandishi ya juu haya maandishi ya juu unafafanuliwa kwamba haya si maandiko meusi, haya ni meusi. Yanapokuja kwako yakiwa hivi, linakuja giza linakufunika. Yanapokuja yakiwa hivi, si meusi haya, linakuja kwako hilo giza linakufunika yanapokuja hivi. Lakini ukija kwenye neema ya Mungu wa kweli, unasomewa jinsi alivyo, kisha unafafanuliwa, unakuja na weupe wa ndani. Unaona kuna weupe, unakuja na weupe, unaijua kweli hili giza tunakufafanua, tunalitoa. Tukishaitoa hili giza, unakuja weupe wa ndani. Niangalie mimi, usiangalie huyo. Niangalie nini? Sio mgonjwa tu atapona. Tukuja fahamu sasa hivi. Hii ni elimu kubwa, hata mchungaji kumwambia niambie maana ya Biblia, atakukimbia. Kama hivi unamchezea Mungu wewe, si kitabu tu hiki. Anaweza kukwambia kitabu takatifu, usiguse. Hiyo ni silaha ya kularua. Mwambie biambie nilarue. Umeona kitu? Kwa hiyo wanadamu walioko nje wanakula kama yalivyo. Giza inakaa ndani yao, hawawezi kumjua Mungu. Na ndio maana unakuwa